Biti haka hapa.
Kabichi eh? Kama piano vibe. That one. Imama we. C'est vrai. Kusha kucha chakulalalala, jenga future cha ufalalala, braza stuka chakulalalala, braza stuka cha nimeshawapa tali nyingine, tali zingine, iki ni kitu kingine, hii sio nyimbo kama zingine, msipime. Oh. Oh, yeah. Naipenda hii beat.
Unapenda?
Yeah, naipenda. Nataka uianze basi tufanye.
Nianze? Okay. Mwanzo hapo.
Hey, yo, Jesus. This one for you, man. Mtoto wa mama na kaza kama za viatu. Napanda mlima ndo maana sijali jasho. Niko na lima ndo maana sijali jasho. Niko na lima najua nitavuna kesho. Naongeza juhudi na bidii ila kimakusudi tena mimi nafanya hivi. Paka wabaya wangu watatii pale wataponiona mimi nangara kwenye TV. Hiki posi kingi cha CD. Waambie niko najenga CV na hii V ndo na hii T. Tokea Kongo mpaka TZ. Nimeshamka na sitaki tena lala, na nilipomka ready niliamka na sala. Ni lazima tu nitamshukuru Allah. Oh, tuache hapo, tuache hapo.
Yeah.
Unasemaje bro?
Bana, karibu, karibu sana kaka.
Sare nimesha karibia home.
Bana, inakuwa mwaka mzima.
Bwana mwaka mwaka.
Mwaka kabisa mzima.
Kwanza mwaka na miezi isifike kusema.
Ndio kabisa mwaka na lakini tulikuwa tunafanya ku telefoni, unaona?
Lakini ndio tulikuwa fuck telefone. Mimi najisikia hapa mimi navimba mtoto pale.
Kabisa kwa nyumba unaona hapa ni blue blue kule.
Akiana ni tena concordance sijui nikwambie nini, ni kama nimejipanga.
Unaona hapa na pale.
Yeah, big up.
Hatari.
Isha.
Asante. Bwana, tuseme karibu kwanza.
Starehe nimesha karibia.
Safari Goma Bukavu. Safari Goma Bukavu.
Starehe najisikia nyumbani sijui nikwambie nini.
Mtoto wa Kivu.
Yeah.
Yeah. Bwana, tuseme kwanza tunakaribisha sana ndani ya kipindi yetu Mtazamo wa Wasanii kwa siku ya leo. Watu wamekusubiria wengi.
Ewa, na mimi nilikuwa nawasubiria maana najua mna ba manke.
Kweli.
Mimi hapa alikuwa nangoja sikia Frata sema nini tena.
Kabisa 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 kabisa. Bwana, leo tutakuwa na maswali mengi sana ya kukuuliza na hii ya leo itakuwa ni baraka sana kabisa, tena sana tena sana.
Bwana. Ndio.
Na swali letu tunaenda kwanza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa watu wanasema sana sana kabisa.
Okay.
Yani kuna baadhi ya maswali, sababu wakati niliposti picha yako pale nikasema bwana muulize maswali chini, sasa mimi nitakuja nimuulize nazo wakati nitakuwa naye.
Ndio.
Mtu wa kwanza akasema bwana, kuna habari ambazo zinatembea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema Afra kwa sasa Rayvanny amemlomba collabo. Ni habari ambazo kwenye mitandao, yani hapa nasema vitu ambavyo watu wanasema. Sasa hapa ndo gisi tuko na wewe, inabidi kidogo unatufasiria. Kuna ukweli ndani yake.
Wamesema hivyo kuhusiana na nini?
Wamesema hivi, unajua baada tulikuwa na wewe kwenye Bukavu is Queen. Gani Festival Bukavu is Queen.
Hapo kwenye show, yeah.
Kwaga pale. Si unaona kama mlifanyaga picha na Rayvanny. Sijui kama unakumbuka ile.
Okay.
Yeah. Baada ya pale watu wakawa wanaposti picha yenyewe, chini wanaandika Rayvanny amemlomba collab. Na sasa watu wengi walikuwa wanafanya na kuko hata media moja hivi ni media en ligne yenyewe iliandika kuhusiana na ile kitu.
Oh.
Sasa mimi nikamwambia mimi sina uhakika kabisa kuhusiana na ile kitu. Gisi nitakuwa na Afra mwenyewe, huenda anaweza akatufasiria ya zaidi kuliko hiyo.
Najua ulikuwa kwa show. Ulikuwa kwa hiyo show hapo mkolejo alfajiri.
Nilikuwa ndio nilikuwa kushow. Nilikuwaga.
Ilikuwa tunamaliza show nakumbuka. Tulikuwa tunamaliza show namaliza perform, mimi namaliza perform.
Tulikuwa tunamaliza ndio. Ndio.
Alafu ikabidi Rayvanny afanye show. Mimi nikasema sitaenda, nataka na mimi nione show, nikabaki kwenye gari ni peke yangu.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka kabisa vizuri.
Nilikuwa hapo alafu nikasikia tu surprise wananiita nipande stage. Nikapanda stage. Alafu after kupanda stage, maana ilikuwa shangwe kweli, ilikuwa vigelegele, watu walikuwa wanafurahia sana ya.
Kwa shangwe sana. Sana kabisa.
Hiyo kupanda stage watu wakayama sana wakalalamika.
Nakumbuka pale unamchezesha Ujagewaya.
Nakumbuka napanda alafu Rayvanny akasema hivi hapa tulikuwa tutafanya kitu.
Ndio.
Akasema mimi nataka nifanye nyimbo moja na brother. So unakumbuka Ikuwa mie, ikuwa mafani, ilikuwa brother ye moya ya akasema nataka afanye.
Nakumbuka. Akasema hivyo.
Na akaipanga nyimbo nataka iwe ya mapiano.
Ndio.
Tukafanya Bukavu, Kongo, Bukavu kama unakumbuka.
Nakumbuka
Sasa alafu unaniuliza tena nini?
Kabisa kabisa. Sasa unaona wakati ulifanya kama sijui kama ni safari mbili ama tatu Tanzania kwa sasa, ndio watu wengi walikuwa wananiuliza, brother, ilikuwaje kule? Wenda ndo walikuwa malizia malizia vitu ama imekuwaje? Sababu ulifanya ila haijakuwa bado.
Hiyo haijakuwa bado. Unakumbuka ilikuwa si haikuwa mpango wangu, ilikuwa mpango wa brother. Yeye ndio amesema mbele ya watu kama tutafanya kitu.
Tutafanya kitu.
Alafu nikamcheki mpaka sasa sijapata jibu. Mpaka sasa nasubiri.
Mpaka sasa. Naam.
Maana yeye ndo amesema anataka kufanya kitu. Mimi nasubiri wakati atakuwa iko free, ananiambia niko tayari tunafanya.
Naam. Kabisa. Na ikibidi mchango watu tunaweza changia wapi ili kuona kumalizia malizia kitu chenyewe?
Changia nini sasa?
Kuchangia tu ile video yenyewe itoke kabisa kama
Maana yake ili nifanye kitu lazima achangie. Nani ashanichangie?
Ilianza kama wanaweza changia.
Mimi nafanya mimi peke yangu.
Nilisema kwamba
Depuis 2012, mi peke yangu naitaka effort personnel.
depuis 2012 kabisa kabisa.
Hapana mtu alichangia akanilipia audio, akikwambia ni mwongo.
Ni mwongo sana.
Asa nimemlipia fade video, hapana, mi peke na pesa zangu sina manager.
Nimemlipia kabisa.
Effort personnel depuis 2012 mpaka leo.
Na hujatamani kuwa na manager?
Kama inaweza kuwa kunisaidia akose kimchango ya kusema afande na kukeresha. Afande na kukeresha, naona utakuwa uko na saa tunakuongezea yako this, ça va.
Leo karesha niseme okay.
Mais hapana sema mtu fulani amenichangia kwa.
Yote anaanzia kumwanzo, unasema tu wanaanzia kumwanzo yote twende.
Kwanza sitakagi mambo ya mchango.
Ehe.
Sitakagi. Maana mtu akikuchangia leo kesho atakudai. Na ukifanyikia tu kidogo anasema unaona anafikia hapo.
Okay.
Mimi njoo niliuzaka ile kiatu.
Ni kwa sababu yangu.
Sitakage hiyo mimi.
Okay. Hatari kabisa, hatari, shida na shida.
Ndio.
Na nilikuwa nazungumzia pia nikasema kwamba kwa sasa mziki unaenda poa Bukavu. Mziki unaenda poa na kuna baadhi ya vitu ambayo kiukweli mimi ilikuwa inanigusa kidogo.
Yo.
Watu walikuwa wanategemea upate studio, kwa sasa nimesikia kwamba kuna studio ambayo wamefungua studio kubwa sana, African Sound.
Yeah. African sound. Yeah.
Yaani kwa sasa mambo ya eti nimlipie studio shaisha tayari
Yeah. Tumemalizana. Mungu amesikia maombi.
kabisa. Afande Ready, kwa sasa uko Bukavu sana ama Goma sana?
Kwa sasa niko Bukavu sana.
Sababu Bukavu sana.
Niko Bukavu sana. Nataka nifanye vitu vingi beki.
Vitu vingi beke.
Maana watoto wa Bukavu wanaongea sana, afande anatukimbia.
Aha.
Mzee amezaa alafu anakimbia watoto.
Naam.
Waambie watoto wangu siwezi nikawakimbia kama.
Kabisa.
Lazima nitakuwa hapa kwa linda tu. Niko hapa niko Bukavu kwa sasa na sijawaza kutoka Bukavu.
Naam. Kabisa.
Maana ndo home.
Home.
Yeah.
Bana, kupitia moja kati ya interview ambayo niliwahi fanya na Papy Kero alisema kwamba mtapanga kitu. Sijui kama ashawahi.
Ndio. Kwanza mimi ndo nilimwambia tufanye kitu. Mimi ndo niliendaka kumuona mpaka home kwake.
C'est vrai?
Yeah. Yeah, nikamwambia brother wangu mimi nakubalia kazi zako. Alafu wewe nakupaga respect zako. Na siwezi taka tuishi, tunaishi vile moya, province moya, afande Ready Papy Kero.
Ah. Ah. Namba mbili.
Yeah, naweza taka tufanye kitu. Akaniambia bila shaka na mimi naweza taka tufanye.
Ah. Na kabisa.
Yeah, mimi kwa sasa naweza ambia mfans wangu wajiandae, kitu kinakuja, Papy Kero afande Ready.
Wajiandae. Papy Kero Afande Ready.
Okay.
Baraka sana sababu niliambia bwana nitapanga kitu mustade la Concorde. Na ile kitu ambayo tutafanya na Afande Ready tutakuja perform kule, ile mambo huenda njoo ingali ndani kidogo.
Ile ilikuwa ingali ndani sijajua.
Ingali.
Maki hapa inakuwa surprise. Na isikia hiyo.
Aliwahi ongea kwenye interview moja kati ya interview ambayo nilifanya naye akasema kwamba kuna uwezekano tukawa naye kule. Alitaja na wengine wasanii sababu alisema ile ilikuwa kama mgawanyiko hivi ya rumba na rap. Sasa mwenyewe alikuwa afurahii kidogo. Unaona, lazima afanye kale kama muunganiko. Kumbe na wewe ulikuwa ushaiwaza yako.
Mi napendaga muziki. Mi sipendaga sana, napenda hip hop, napenda reggae, napenda sijui nini. Nikisikia muziki ndo mzuri tu akiana napenda. Hata iwe gospel.
Kabisa.
Kwanza mimi napenda gospel sana. Maana mimi sisema yeye ananiinspiraka sana.
Ndio.
Napendaga show zake, napendaga nikuwe sashe mshow Rose Muhando.
Ndio.
Hawezi amini. Unaona?
Ah.
Hawezi kuamini. Napendaga hizo show za Rose Muhando.
Rose Muhando.
Napendaga na mimi nikuwe kabisa ki Rose Muhando sana.
Kweli.
Ni bebe, unaelewa?
Ni bebe. Kabisa. Kabisa. Sasa ndugu yangu Afande Ready, tungali bado pamoja, nadhani kwamba hii kwa mafans unasemaga mafans A.
Mafans A, mafan A, Afra.
Mafan A, Afra.
Yo.
Niseme tu ya kwamba kwa sasa wanakuwa wanafurahi sana.
Ndio.
Tuna furaha si tu ama mafans tu wa Bukavu, na pale ni anywhere na dunia nzima pia wanakuwa wanafurahi. Kwa sasa tuliona Fiston Mayele
Ndio.
akicheza akifanya challenge ya nyimbo yako. Fiston Mayele ni mtu mkubwa, ni mmoja kati ya wanasoka bajoueur.
Bwana, mimi kitu ni
Sijui sasa pale ilikuwaje pale tusikuelewa kama mlikutana ama ilikuwaje?
Ah. Bado hatujakutana. Ni Kiswahili, naweza sema Kiswahili inafanya kazi yake. Si unaona tunaimba Kiswahili. Mimi nasemaga Kiswahili haiko lugha ya Bukavu tu, haiko lugha ya Goma, haiko ya Kivu, haiko ya Kongo tu, ni lugha ya Afrika.
Ndio. Kabisa. Naam.
Ya Afrika. Kiswahili nasemewa Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Zanzibar, sijui wapi Zambia, Alafu sasa tunaimba Kiswahili.
Ni nchi nyingi sana. Nyingi sana.
Na watu wengi wanasikia Kiswahili.
Ndio.
Na Kiswahili ambacho tunakifanya akiishia hapa tu.
Ndio, kinaenda.
Hapana, kinaenda kwa kila mmoja iko na lisikio yake ya kusikia Kiswahili kinafikaje.
Sasa kitu ambacho kinishangaza pale pale Afande Ready, wakati nyimbo yenyewe inatoka hivi, kiukweli sikutegemea nyimbo yenyewe, sikutegemea kama itafikia kwa ile level.
Mimi nasemaga watoto wa kwetu hapa kwetu, sema surtout kwetu Bukavu, kwetu Kivu.
Ndio.
Banapendaka huko saa baone vitu vinatokea nje tu baipatie valeur.
Ndio wavipende hapa.
Baipatie valeur, hapana kuipenda. Il faut bikuwe vinatokea nje. Il faut parce que Afande Ready akwake wa Bukavu alitokea wapi?
Ni wa wapi?
Ni nyimbo yenye ni ya mtoto wa Bukavu kama una comprendre.
Kabisa.
Tunahitaji maombi.
Naam.
Bukavu kuko ba TikToker, kuko ba comedien, kuko batu yote.
Unasema kweli bro.
Mais mubote hakuna mwenye alikuwa na ile courage ya kufanya, na someone alibalombaka bakafanya masifa kwa.
Bro, bakakatala.
Unaona? Mais unasikia sikia kitu inatokea sasa nje, njo inakuwa na kavalere, unakutana bengine wanaanza sasa kudondoza kufanzia ka kitu ya.
Wanasema bwana tunaweza kufanya, tunaweza saidia, tunaweza fanya.
Lakini sasa sema wakati ilitoka haikufanya vyema gisi ilikia fanya vyema après.
Gisi ilikuja fanya pale.
Okay. Naweza sema nyimbo zinakuwa na ma surprise.
Ndio.
Kuko nyimbo unatoaga leo kwa sababu msanii anakuwa kiko studio, unatoa nyimbo na hiyo hii nyimbo nikitoka hapa studio ni hit. Alafu ukifika nje unaitia hakuna mataisikia.
Kwa hiyo inakuwa inatokea.
Na kwa wengine unatia yako unasema hii ndio mwisho hii. Hii kwanza sitaki hata nisikie.
Nyimbo gani ambayo ulitoka studio ukasema hii ni hatari, mwisho siku ukajikuta ikutoka gisi ulikuwa unawazia?
Ziko za mingi, ziko nyingi kweli.
Nyimbo gani?
Ziko nyingi. Kwa nyimbo kwanza nilifanyaka surprise. Natafuta maisha mimi na Jova Snake.
Naam.
Hiyo nyimbo inapiga surprise moja ambayo sikuweza kuelewa. Unaelewa? Nilikuwa naimba nyimbo, najua naimba nyimbo tu, tunafanya nyimbo, tunachukulia simple. Alafu kasikia nyimbo na inapenda.
Naam.
Pako nyimbo nyingine inaitwa Kibobo. Chiri wangu Kibobo. Ni nyimbo nimefanyia Walikale.
Kibobo.
Sio hapa. Walikale tena ka studio kadogo sana.
Walikale. Ndio.
Nilikuwa siamini hata. Lakini kufika mjini nakuta nyimbo inafanya fujo, alafu naenda huku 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 watu wote Kibobo.
Kabisa.
Vile vile tunahitaji maombi.
Tunaita
Tulifanya, mimi nikajua hapo hapo itatoka na ikafanya fujo.
kabisa.
Inapiga peut-être 6 mois.
Simo.
Au moins si 4 mois ndio tunasikia sasa inafanya fujo East Africa fasi zingine pia.
Njosi inatoka. Unajua niliona kwanza ilikuwa ni Mr. Omwanye.
Yo.
Mr. Omwanye ndo nilianza ona pale. Sababu Mr.
Ndio.
Omwanye kuna
Kwanza yule brother anasemaga big up sana. Mimi wakati nilimuonaga nikacheka sana, nikasikia roho yangu inafurahi, sijui nilikuwa nini.
kweli. Ulimuona Tanzania?
Wakati naona hiyo challenge yake.
Unaona challenge.
Hiyo nikapenda, nikasema brother uko mbali lakini wewe unapaswa kupa chupa ya.
Ukafurahi kabisa. Na leo ama kesho Mr. Omwanye akija Bukavu. Anaja Bukavu kabisa yani. Kuna kazawadi unaweza kama
Karibu kwanza sana. Karibu sana maana ni kama vile naweza sema yule jamaa amewapatisha wa TikToker wa huko kwetu haya. Unapowapatisha haya kuwaonesha kihamjui valeur ya vitu mko navyo.
Ndio. Ndio kabisa.
Akikuya kuna zawadi yake. Kwanza zawadi iko pro, siwezi sema hapa kwa sababu, lakini iko popote alipo ajua Afande Ready. Big up sana Mwanya.
Kabisa inasikilika hiyo sababu baada ya Omwanya kufanya ile kitu niliona watu wengi si pale tu, niliona pia Wakenya wamoja walikuwa
Ndio. Sio wa Kenya tu. Na Wahindi, ninazo TikTok nyingi sana.
kabisa.
Na Wahindi na wazungu. Bwana.
Naam.
Kiswahili kitu kikubwa sana brother.
Kabisa kabisa. Afande Ready, leo niko na surprise yako na mimi.
Okay.
Unajua ni surprise gani? Surprise yako hii.
Naisubiri, naisubiri, naisubiri.
Surprise yako hii. Unaona wale jamaa pale?
No.
Unaona?
Ndio.
Najua kama hutajua hata umoja wao. Najua.
Ndio lakini
Unajua redio yetu tunapiga tu nyimbo za Bukavu. Sijui kama ile ulikuwa unaijua.
asiveni kwetu hapa.
Hatupigake nyimbo za nje tena, tushaka ziwia zote. Hakuna kupiga za Bukavu.
Hongera sana brother.
Sasa wewe ndio unakuwa na nyimbo nyingi sana Bukavu.
Yo.
Nikizungumzia watu ambao wako na nyimbo nyingi sana Bukavu ni wewe. Sasa lazima tutakupiga tu. Kama kawaida tutakupiga tu, iko sawa. Sasa wale pale ni mafan A.
Fan A.
Mafan A.
Famille.
Famille.
Merci.
Asante. Wale pale wale niambia bwana Riche, leo tunalipa moto umeme yani. Kisha SNEL katuziwi. Unaona?
Tunakuja leo tumuone cha kwanza na cha pili, kama kutakuwa na moja mbili ya kumuuliza kama swali hili, sababu tutakuwa naye, unaona, itakuwa jambo la muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Nikasema basi swadakta tutakuwa naye kwa siku ya leo. Hebu nimjitambulishe kwanza mbele ya mfalme wenu, si ni afande wenu tena, si mnajua?
Bwana.
Jitambulishe kwanza pale kakangu.
Kwa kweli naitwa kwa jina la Bakenga Pole, niko auditeur wa Radio 7.
Ndio. Ndio.
Naam.
Nafurahi sana kukutana na mecho kwa mecho na Mheshimiwa Afande Ready
Naam.
Asante sana Bakeni.
ambao amefanya vizuri sana, lakini kwa kweli ni kumuencourager kwa kazi anafanya mingi na kubwa na nzito,
Naam.
Ndio, asante.
sababu kutosha sauti uwe mwimbaji ambao anapitia magumu na raha mingi, sio ya kila mtu.
Kabisa, jamaa anatoka Igoki.
Na ile yote ni kuendelea kuwashukuru na kuwaencourager pia,
Naam. Naam.
Ndio, ndio.
lakini hakutakosa shauri moja mbili na ulizo moja mbili.
Ndio.
Kabisa.
Hakuna shida.
Ulizo ya kwanza.
Bakenga, ngojea kwa tumalize ile phase ya kujipresent, kisha tutakuja sababu maulizo atakuwa tu dadangu.
Na mimi netika kwa jina ya Aime Simi,
Ndio.
Naam.
na mimi nakuwa fan sana wa muziki
Merci.
Kabisa.
na nakuwa fan wako sana.
Merci sana Simi.
Kabisa. Kakangu pia.
Kwa majina mimi naitwa Mikael, mimi natokea BGR.
Naam. BJ.
BGR mina bo mi wasai mie mina interpretaka vyako juu.
Yeah.
Oh.
Njoo ule sasa.
BG Bagira
Sai ndio
Bagira.
Baghdad.
mina interpretaka vyako
Yeah.
Ah, ndio, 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 ndio.
sana.
Okay.
Washaka nitumia video yako.
Ah, okay.
Ah, ndio John
John B.
Yeah, kabisa.
B. Ah, ndio.
Yeah.
John B.
Ndio wale pale ushawaona, ushawasikia.
Ndio. Ah.
Lakini topic yetu tutakuwa nayo kwa siku ya leo. Topic yetu ni kitu inaitwa bombo kwa siku ya leo.
Bombo.
Tunakuja ilambulisha pia wa auditeur, wa auditrice ambao uko unatufuata kwa hizi mida.
Yo, yo. Normal. Normal.
Vile vile kwa watu ambao wanatufuata kwa mitandao ya kijamii, andika tu Sven Radio, Facebook tuko live kabisa. Andika tu Sven Media TV, YouTube tuko live kabisa. Ukitaka bila chenga basi tunakuachia pale bila shaka, ama sio? Unaweza ukachia pia swali yako pale, ama tutakupatia namba vile vile, wakati itakuwa wakati ya kupiga utatupigia, ama sio? Itakuwa baraka sana. Sasa hapa kakangu Sami, ningeomba kidogo jitenge vizuri ili tuangalie nyimbo inaitwa Bombo hapa kutoka kwake mtu mzima anaitwa Afande Ready. Naona itakuwa ni baraka sana leo tunakuja ichambua, manake tunaongelea vitu fulani fulani ambavyo viko ndani na tunaonesha pia watazamaji ambao wako pale, itakuwa ni baraka sana. Nyimbo yenyewe hii hapa inaitwa Bombo, ambayo ni topic yetu kwa siku ya leo kutoka kwake mtu mzima ebani Afande Ready, kitu ile pale
Imama we! Mama we!
kabisa
C'est vrai!
kabisa,
Afro! Afro!
African Sound.
Katoto kanajua lambula bombo.
pamoko pamoja na mtu anamuita Afande Ready Afra. Tungali bado pamoja. Nyimbo inaitwa Bombo.
Bombo.
Hatari kabisa. Ebane, niseme nisifie kwanza, nisifie nyimbo yenyewe. Nyimbo yenyewe inakaa poa ndugu yangu.
Asante sana. Nashukuru.
Na vile vile mabinti ambao wamecheza ndani wako poa, sababu kuna wengine ambao naona kama niko sasa tu, lakini kiukweli wanajikaza kabisa.
Merci, merci.
Naona pia crew ambayo imecheza poa sana kabisa.
Asante bro. Asante kabisa.
Poa sana kabisa. Lakini hapa najua kwamba sikuona mwenyewe, tunaona wengi sana. Mashabiki pia waliona nyimbo yenyewe. Tunaanza na dadangu Eme. Nyimbo yenyewe umeonaje kwanza? Leo tuko na mtu mzima ndani. Nyimbo yenyewe umeonaje kwanza? Ama niseme kwenu nyinyi mashabiki mmepokeaje nyimbo hiyo pale?
Kwetu shie mashabiki tulipokea bien.
Ndio.
Mendes kwa na question hata mbili za kuuliza.
Ndio.
Nyimbo kwa iko bien na video iko bien na inaona ilifanyikia tu hapa kwetu kupenda vya nje.
Naam. Ndio.
Ndio.
Felicitation kwa hili.
Merci sana.
Kabisa.
Kisha ingine nipende uliza ule kwina video mweko mule. Mi naona mko proche sana na najua kisu shaoa. Ile haikukuletea problème kwe madamuri iko au ai?
Hapana.
Hapana, ile ni video, haiko réalité. Unaona video haiko réalité.
Ndio. Ndio.
Nasema Madamuri alikuwa iko pale, kuna nasema afande zogea hivi. Zogea hivi.
Na ingine ningeuliza emie niliona ya kwanza, siwe kana kila mtu ashaiona.
Ndio. Ndio.
Pale kwa ule fie iko kusentira yako iko asisele yako bombo, siwe na signifie nini njo kongependo niambie signification ya pale.
Oh, kila mtu anakuwa na nafasi kwanza penda sisere bombo. Haiko mbaku. Uliona tu chini ya sentiri, hakuna yule ya manjanja. Hakujiuliza juu ya
Pale tuliona munekala menikona napiga magoti na nagusa kusentira.
yule ya manjanja. Yeah, normal.
Kabisa.
Jo tu yule yule.
Si kila mtu anakuwa na gisi kwa fatili. Maana nako mwingine mwaliona ingine.
Okay, ni bombo haikuwake nafasi kwenye unaweza ilambulia.
Naam.
Bombo ni kote kuna jisikia. Ni faso uko mnajisikia juu asise bombo yake bia isikie bia ifo alale.
Ndio.
Maana
Kabisa.
Ule alijisikia apige magoti.
pale njo alijisikia bien.
Yeah.
Yeah. Asante kabisa. Ndugu Bakenga, kulikuwa kuna kaswali pia.
Oui, oui, oui. Kwa kweli swali haiwezi kakosa kuwa Mheshimiwa Afande Ready ambao
Ah. Ndio.
Ndio asante.
tunaheshimu na kumpenda sana. Na ya miziki yake inakamata fasi ya kwanza sababu ni mtu ambao alijitahidi sana kuwaza sana, sababu msanii mkubwa kama yeye ni mwalimu.
Okay.
Tunamuita mwalimu wa university sababu ile mawazo ambao anatoa na shauri kubwa ni aliko kubwa zaidi kwa vijana. Tungemwambia azaidishe sana kushauria vijana sababu wana magumu mingi leo.
Asante. Ndajikaza. Ndio.
Unakutana vijana wengi wanaisha juu ya pombe makali, wengine wanamaliza masomo wanajitungika juu ya ile ile maisha.
Ndio.
Ilifo kuwashauria na kuwaonesha maelekezo fulani fulani. Lakini nilipenda niulize Mheshimiwa Afande, kwa nini hamuyawahi kuunda komite ambayo inaweza kuwasaidia wasanii wa nyumbani zaidi wa magumu fulani, kama ni kufungiwa ya msanii, kama ni kufariki, kama ni ndoa, kama ni ugonjwa, ni vya mingi, shida ziko mingi.
Ndio. Ndio, najua ile komite iko Bukavu. Iko inaitwa Shidarbu.
Kwa kweli kama itakuwa iko lakini haisikilikane comme il faut,
Kabisa.
Iko kabisa.
sababu fasi nyingine wanaendelea
President Mzee Kwiti, Shidarbu iko.
Tentele Rango.
Tentele Rango iko hapa.
Naam.
ni kwa kweli wanaendelea wengine kama Uganda, Tanzania kwa ile kuungana.
Ndio. Oh, naweza sema ile komite iko wasanii ndio wanatia nguvu sana.
Ndio.
Lakini naweza sema kwa saa kama niseme nini? Niseme viongozi eh?
Viongozi.
Batu wengine ni nguvu ya wasanii tu.
Ni nguvu ya wasanii tu, inabidi
Kwa kweli.
Ingali nguvu ya wasanii tu.
kuongezeke kitu, kuongeze
Kisha wasanii wanaweza taka na kuongezeke nguvu ya gouvernement,
kabisa.
Asante.
nguvu ya ma ONG,
Kabisa.
nguvu ya makomersa itaweza tusaidia sana.
Ingine nilipenda niulize Afande Ready, kwa nini mnajivaze kubaki mjimbo ya Sud Kivu hapa Bukavu, hamutembelee zaidi kuma territoire, japokuwa mko na mafana mingi sana wanawapenda kule kuma territoire kama vile ya Baraka, ya Uvira, ya Kamituga na territoire zote munani, kusudi wale nao wajue kirefu na waendelee.
Ndio. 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 Bo na watu famille mpaka ndani.
Ndio.
Bo naweza sema hivi, mimi waliambiaka si president wa bien, mwami wa bien ni ule mwana control ka village yake.
Ndio.
Unaelewa hapa walienda je.
Hii ilipokelewa hapa ilipokelewa.
Kisha okay, kisha naweza sema en tout cas kwa artiste ya Kivu wa kwanza kutembelea ma territoire naweza sema ni mimi. Na ile kuwa mie sana kutembelea ma territoire, mbo bengine wanaanzaka itosha amo sa vile iko sa insult.
Ndio.
Afande Ready msanii wa kwenda Kamituga, Misisi, ye ule tuko nasikia mabaraka. Eh? Naweza sema ile question yako kwanza mie haiko mie njo napasha iambie. Kuko mwingine ni mie kwanza, mie njo wa kwanza kuenda Kamituga.
Bengine.
Utanisikia niko Walikale, Bunyakiri, niko Ijwi, sama niko Kabare.
Kabisa. Kabisa.
Ile yote najua ke
Kwa kweli Afande Ready ile nayo itakupa ingine sifa kidogo, sababu unajua mtu hawezi kuwa mudezeme na kuingia mpremiere.
Na ba
ndio.
kabisa.
Kama unaweza fikia pale kwenye leo huko ni sababu ulikuwa mwa ile premier, leo uko msenge msizeme, ni maana sana
Asante. Asante, asante, asante Bakenga. Kakangu, tuone tuna tuko souple.
Ndio ile video kugisi mimi naona mimi naipendaka sana na ni juu kwanza mimi namupenda kwanza Leo njo mimi napata opportunité ya kumwona.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Depuis nilimwona mu village Bagira.
Gisi unamuona ndio gisi ulikuwa unawazia kama atakuwa.
Njo gisi tu nilikuwa wazee juu ya mara pili nilimwona mu village Bagira
Naam.
Concert hapo ndio nakumbuka.
alikuyaka campagne DP alikuyaka, mais sikupata opportunité ya kunini naye hivi.
Ndio. Naam. Naam.
Grand, mimi ningependa nikuulize.
Ndio.
Mimi sipenda nifike kwa ile studio yako.
Ndio.
Nikuye tu angalia mais siyue ni fasi gani.
African Sound.
Ndio.
Imeshahama, ilikuwa pembeni ya Witness hapa, lakini tushahama hapa chini ya Monkauzi. Kuko chini ya Monkauzi kuko station Mwinja.
Ndio.
Donc ya face na Alliance Française. Kuko station Mwinja, unashuka tu pale chini ya station.
Kabisa.
Au ukifika hapo ku station unauliza tu hapo ku studio ya Afande. Kila mtu anajua hapo.
Kabisa. Eh bana, afande, mimi nilikuwa na kaswali kanahusikana na vitu ambavyo tuko tunaishi kwa sasa.
Ndio.
Unajua ukirudia ukienda kidogo Cote d'Ivoire kulikuwa na jamaa.
Risha, unaweza nisaidia?
Naam. Ndio.
Niko na neno. Nitaka nimalizie hii question ya dada aliuliza hapa. Mbona ule dada alishuka kalambula pombo mpaka hivi?
Ndio.
Kisha hii question iko nafika mpaka kwa mitandao. Afande, mbona hatukuelewi vitu gani kuna tuimbia hizi siku?
Ndio.
Naweza kuambia watu hivi. Sasa mwa Kiswahili kinaweza kuwa Kiswahili lakini haiko kipesi kwa kila mtu. Kiswahili ni kigumu.
Kabisa. Kabisa.
Wakati mnasema bombo, bombo hakuna mwanasababu bombo njoo nini?
Na unaionesha bombo.
Ya, kila mtu anajua kesi ni bombo.
Ndio.
Unaelewa? Na kuambia watu asia afande tunakujua unatuimbia natafuta maisha, unatuimbia ipo siku, wewe ni mtu wa kutuelimisha ndipo tunajua.
Ipo siku.
Mesai unaanza kuwa wa kutuchezesha chezesha. Wagwana afande, mbona uko sio una changer style?
Ndio.
Ni kuambia watu hivi, siku yote haikuwa siku ya kilio.
Ndio.
Na kila siku haikuwa siku ya concert. Kuna existe na siku ya fete. Na ya tukisema shi tunaanza shauriana kila siku na kuko saa mashauri kikwa ya mingi inakuwaka mauzi, unaelewa?
Kucheza kwanza. Kabisa.
Na iko saa watu biko wanafete, wewe unaanza mashauria.
Ndio.
Hapana. Saa ya fete tuna fete na nyimbo ni dedicace. Sasa vile naweza sema natafuta maisha, nilidedie kwa wenzangu ba sufra benye biko wanatafuta maisha saa mingi.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Hivi unaona na idedie kwa wenzangu biko wanaomba Mungu kama iko naona.
Kabisa.
Bombo nilidedie ba vrai chéri. Be bana yo asise bombo.
Wewe. Banasi c'est bien bombo.
Siku idedie ba gangs. Juu ba gang na yo bapendake ba bombo. Banapendaka quits, banapendaka vitu ingine ingine. Bombo ni dedicace ya ba chéri. Haiko ya ba gang. Ba gang bangoye yao inakuya après.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Eh bana, Afra Afande Ready, unajua tukirudia kidogo Cote d'Ivoire, kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa aje tena huyu jamaa alikuwa anaitwa nani pale, namsahau kidogo, utanihurumia, lakini Cote d'Ivoire ndio alikuwa chef wa Bashege.
Yale.
Ngoya ngoya, DJ Arafat.
Arafat.
Unaona DJ Arafat? Hapa juzi Bashege wanaenda bakatia molima yake quelque part. Ushaka kufa me a a. Bibi yake alitaolewa, Bashege wakamwambia au bongo yako bakia kwanza pale.
Haupashi ile. Tunaya wana yeah.
Ifo kwanza ubaki kwa pale. Moja kati ya watu ambao wanasikilika sana, wanaweza kasikika na watu. Unaona eh? Sasa government sometime ilikuwa inamtumia kama atazungumzia zile maquartier populaire. Waga alikuwa anasema huyu ndio anaweza kasi. Unaona kama vile nani Cote d'Ivoire nani kaka nani namsahau kidogo wa Madrid hivi, namsahau kidogo jina inanipita. Unaona? Government ikitazungumza na watu waga ilikuwa inamtumia. Sasa bana, wewe ndio utasikilika kule. Maana yake kama ukisema hapa kwa hii mic ya Radio Sven, watu ambao wako Nyamugo, watu ambao wako kwa Essence, watu ambao wako Chimpunda, watu ambao wako mquartier populaire kwanza base itakuwa inamsikiliza vizuri sana, akisema watamsikia. Kwa sasa ni sijui kama kulikuwa hakuna hata nyimbo ya kuwaza kwa hii system tuko nayo kwa sasa, Popo Solution ambayo kwa sasa inatatiza watu sehemu za Panzi na zile sehemu kule vile. Popo Solution kwa sasa inatatiza watu, sijui kama kulikuwa akiwa ile mawazo kwenda nyimbo ya kuongea au kupitia hii microphone, kama tu ungeachia hata message fulani kwa mafan A, sababu wale wote ni mafan.
Mafan A. Unajua mimi siwezi kuimba situation yenye sijui sana.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Wakati mnaimba kitu maana yake nimekiishi, nimekivivi, kimeniinspire mpaka nikangwa naimba.
Okay.
Ningali wa mpya Bukavu kama unajua.
Ndio.
Siku mingi siko Bukavu.
Ndio.
Siku mingi na sikukua tena, kama niko hapa tena naweza kuwa niko na une semaine sikuwa. Kisha juu niimbe vitu vyenye Bitaenda na dunia isikie na mafan basikie. Il faut nikuwe na certitude.
Ndio.
Il faut nikuwe mimi najua niwe siko nasema bongo.
Kabisa.
Siko nasema bongo, niko nasema kweli yenye mimi najua.
Ile Popo Solution ni kitu ambayo kwa sasa utaiona balikuwa tena baka fio mwana biko na jifilme niveau ya Panzi.
Okay?
Kwa sasa donc kama huenda kunaweza kuwa tena message kwa population ya Panzi kusai.
Kwa kila siku tunakemeaka vitu vibaya tu.
Ndio. Ndio.
Kitu ambayo kinaweza nuire population, kinywa yetu ni kuongea, wanasemaga si ndio kioo cha jamii.
Ndio.
Unaona kioo cha jamii sio kioo cha jamii tu, la voix des sans voix.
Kabisa.
Ndio wanatuitaka sauti ya wale wasio na sauti.
Ndio.
Bo, maana yake ningali Bukavu na tungali tuna check kitu kile kitatuinspire tutafanya.
Ndio. Ndio. Naam. Kabisa. Eh bana, kesho kuna mpango mkubwa. Leo ni quantième. Leo le 27.
Kesho le 28 dimanche.
Kesho le 28.
Yeah.
Ama sio?
Ndio kesho dimanche.
Kesho le 28. Itakuwa hatari.
Eh bwana, sienda sema itakuwa hatari, itakuwa retrouvaille.
Itakuwa retrouvaille.
Mina banduku yangu Indochine.
Naam.
Juu mina ba manke, je le sais, biko nanitumia ma message kila siku.
Kabisa.
Afande bwana ushaka bakiwa kupiga tu ma concert Kadutu, kupiga tu Moville.
Naam.
Unasaa una iko mine au kungambo pourtant ilikulea siku za kutosha.
Ndio Indochine.
Antuka zamiri ni polisi.
Ndio.
Kisha tukana mimi nasikia ndio nakumbuka ndio Indochine ni kwetu.
Ndio.
Ni home.
Kabisa.
Nikwambia wa ndugu yangu ke, bwana mimi nabangoya sawadi.
Ndio.
Mimi nabangoya donc sijui niseme haya. Matakosa kesho mu Hotel Smart. Smart Hotel Indochine, entrée ya clinique tunapanda kadogo hivi.
Hotel Smart. Kabisa.
Hapo ko Smart Hotel ni hotel kubwa nadhani mnaifahamu.
Naam.
Napenda tukutane hapa na mafans wangu Indochine, sio Indochine tu.
Ndio.
Tulisema tufanzie show Indochine, lakini naita Bukavu yote.
Naam.
Na kukuwa na uwezo wa kutoka Uvira, kutoka Goma, kutoka wapi, karibu sana.
Naam.
Nasema kesho kitanuka, maana ni retrouvaille. Na tena nionyesha ndugu zangu vitu gani nilikuwa nafanya kwenye nilikuwa siku zote hatukuonana.
Kabisa. Kitu bora sana. Eh bana, kuna kabiti hapa. Kuna kabiti hapa. Najua mafan A wamemisi sana Afande Ray.
Yo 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 yo.
Wamemisi sana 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 sana. Kabla sijachukua swali kule vile, kakangu Afande Ready, kuna haka kakitu hapa. Kitu bora sana. Najua kwamba itafurahisha hii dedicace kwa watu wote ambao wako wanafuata Radio Sven kwa hizi mida. Asante! Makofi basi, makofi kwako. Mtu mkubwa. Ila leo hii surprise, surprise.
Hii surprise eh? Alafu aka alikuwa kitu tu kama piano tunafanya vibes, sijui nikwambie nini.
Eh bana, hii lakini ni kabla tumeipanga tu japo kwa tulikuwa muda tujaonana, tunaona tena.
Lakini nafurahi. Hakuna usikie niko nakimbia beach, nakimbia sometime.
Bana. Afro.
Yo.
Yeah. Eh bana, Sami Bita, kulikuwa na kaswali pale kwa Afra.
Bon, ingekuwa njo niseme nini?
Pendekezo.
Pendekezo juu mie niko kwanza fan wa Reds depuis
Ndio.
Asante sana sana.
zamani, na tuko mquartier mo na tulikuwa kutana kwa jani.
Merci, merci. Mahugyo.
Wasikia?
Yeah.
Niko fan wake depuis zamani, niko na chaîne hata tano na zote nakufataka.
Merci sana.
Kabisa. Naam.
Sasa nilitafuta sema juu ya clip mbili za niliona intro na hii bombo.
Ndio. Oui.
Naam.
Bon, haiko ase réalisation ba fait walifanya hivi, hapana. Ni ku image, côté image.
Ndio.
Juu niko réalisateur na mimi.
Ndio, ndio.
Ninaona image iko mwele clip mbili na maklipe zako sasa tukisema maombi na zingine haziko sawa.
Okay.
Ya mule iko chini kidogo par rapport na zile.
Okay.
Nini ndio ilifikia juu zikuwe vile?
Chini kidogo.
Chini kidogo manake yeye.
Ni chini. Sunaona sasa sinasema intro.
Effet, disons,
Bombo ndio ilitoka pa dernièrement. Ungiona scène anza kuko plan ya drone. Kisha mnafika pale kwa muko kunani. Juu ba réalisateur tungifuata clip tunaenda na analyser njo.
Okay. Naweza kujibia hapo eh?
I
Na kuelewa mbio mbio.
nzi.
Uko réalisateur eh? Mais nikizani wenzi wa kwanza mnasikia unasema vile. Depuis le clip natoka inakuwa na 7 jours.
Nzi.
Wenzi wa kwanza mnasikia unasema vile. Mais mimi na yawa fundi wanakuwaka hivi. Fundi haitikaka mwingine de coexister. Ukileta fundi ya kujengea nyumba atakuonesha tu mbona huyu mwalitia isima hapo kwa sangale ya prati, you know?
Ungekubali hiyo.
Hapo ndio mnaelewa. Lakini ni kuelewa ke na tunahitaji maombi na bombo haiko direct moya ndio aliifanya.
Ndio maana saa moya moya inashinda ingine.
Bon, sitasema
Ndio ba director wanashindana kama.
haiko nahitaji maombi tu. Kuko ingine ulifanzia 20 yo iko bien.
Okay.
Hii sote zolitumikia hapa ninajua.
Haiko mwalifa bombo ndio alifanya ile.
Ndio nasema bombo, sunaona nakwambia bombo na intro ni ya réalisateur moyo.
Na sama gharama ilikuwa mbombo. Okay.
Si ni réalisateur moyo. Inasema image yao ingekuwa sikuweza télécharger
Isikuwa mponda tu jamaa, isikuwa mponda tu.
Lazima mponde.
Unaona?
Brother director.
sikuweza télécharger afande
Sasa sio kitu kama si wasanii, ukiambia msanii unamkubali msanii gani atakuonyesha mimi sijamuona msanii ambaye anafanya.
Kabla simjue. Nani tena huyo?
Lazima mimi. Unaona Brother anafanya umimi pale.
Kabisa.
Naelewa mimi hapo.
Yeah.
Lakini sichukulie vibaya, nachukulia poa maana ni shauri.
Yeah.
Wakati wanakupa shauri ukichukulia vibaya, bwana unaweza kukaanguka.
Ndio shauri lazima kuchukulia poa.
Sisikiza la mkuu siku zote huvunjika mguu.
Ndio. Wewe peke unaelewa.
Maana yake tunaweza tukasema hivi kama kubombo kulikuwa error, ndajikaza tu ameliore kwa kufuata hapo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Moise, tule cha cha.
Ya chap chap tunaenda kabisa. Moise Ilunga hapa ni mtangazaji Radio Svene, ni fundi vile vile. Tunacheza hapa nyimbo za Redi kama kawaida. Rishaka aisha sema shie Radio Svene tunachezaka tu nyimbo za Bukavu.
Sasa Zabeke homie
Kabisa.
Na isi dernièrement nyimbo ambayo nilikuwa napendelea sana ilikuwa Story ya My Life.
Ndio.
Yaani nilipendelea sana ile nyimbo kwa sababu kuna ukweli fulani ambao unaimba ndani.
Ndio.
Na kuko kitu ambacho ningependa ufunguke kwanza kuwa wazi kwa mashabiki hapa kidogo. Kuna sehemu fulani unapiga mstari unasema umeshawahi kwenda Lwa Migulu show. Je, tulitaka sasa kujua kwa sasa je, na ilikuwa wakati gani, na je umeshakuwa na gari, unatembelea gari kwa sasa, unaenda show unatembeza, ama una dereva fulani anakubeba show, vitu fulani kama hivyo.
Ilikuwa show gani? Wakati gani? Ilikuwaje? Yeah.
saizi na management. Si unajua?
Yeah. Yeah.
Naam.
Management haiwezi kufanya bwana, niko msanii wa kabambe
Tunajua.
Wa kabambe hapana kidogo.
Sio bure, jina lako inaanza na A.
Zamani ilikuwa kidogo. Hapana, wakabambe niko na
Sio bure.
Yeah.
management. Haiwezi penda tena ona afande wa mu 2014 ndio kwa mu 2024.
Yeah.
Ndio.
Tumeshapigana sana.
Yeah.
Alafu na management imeshatia gari. Sasa enda la miguu show. Hata niseme nenda la miguu show na mafans hawezi kubali.
Yeah.
Lakini kipindi naenda la miguu show ilikuwa kipindi gani? Leo kwambia ile ma 2013 13 14 hapo Cercle ya Kadutu.
Ndio.
Cercle ya Kadutu kuna organize ma show. Palikuwa show, ilikuwa show ya
Stone.
Umoja Karta. Stone.
Umoja Karta ni zamani.
Umoja Karta pako show nyingine tufanya mstadio. Tena sio show moja. Sio moja.
Show nyingi sana.
Umwa naweza sabia mara.
Nimekuona hata Panzi, nilishuhudia kabisa kwenye paruasi ya chai hapo.
Sio moja. Sio moja brother.
Nikashuhudia Afande Ready na Maero anachomoka hapo.
Utamuka kwa mguu.
Watu wanachungulia, sio msanii tunakuja kuona show huyu.
Na mguu hapa.
Brother huyu anachomoka. Watu wanaanza shangilia hapo nje, unaingia ukumbi, una perform,
Naam.
Okay.
unamaliza unakwenda. Yeah.
Lakini ni kitu cha kushukuru ya mambo imeshaisha.
Yeah.
Okay.
Sio leo imeshapita, leo tuko 2024.
Leo tuko 2024.
2014
Kabisa.
10 ans ishapita.
ni vitu vya unaona,
Yeah.
Afande, afande.
tuambia se tout change, tout évolue.
Yeah.
C'est les imbéciles ne changent pas.
Asante.
Kabisa.
Asante sana afande.
Afande, tunajua kwamba mama iko Bukavu, wadogo pia wako Bukavu, dada pia wanaishi sehemu gani, kata gani?
Yo, saizi mimi naishi home. Si nikwambia mimi naishi peke yangu. Sasa hivi wadogo wanaishi na mama zao.
Ndio. Hapana wadogo zako, wadogo wa familia, maana yake ni sehemu ndogo yako ambaye mnaachana naye, mama pia mzazi.
Wadogo zangu saizi mmoja yuko Goma, wengine tunaishi naye home.
Naam.
Na wadogo wawili wanaume.
Okay.
Wanaume.
Ya,
Mmoja anaita Ndiko Mania na anafanya vizuri sana. Rap kama mimi ya.
Ulionitambulisha bwana, hii kwaje hiyo?
Naishi naye home, atafika sasa. Naishi naye home.
Naam.
Na mimi mwanamuziki, naye pia mwanamuziki. Alafu lazima tuchangie vitu.
Okay.
Tunaishi naye home.
Kabisa.
Mwingine anaishi Sharma, iko Goma, imesha Goma.
Na kwa kumalizia, zile tattoo zina maana gani?
Yeah. Hiyo tattoo zina maana yake.
So, ziko kwanza ngapi? Mwilini mwako zote ziko ngapi?
Tattoo ni kujipodoa. Unaelewa? Ziko mingi.
Naam.
Nikisema nianze hesabia hapa inaweza kuwa umwe 20.
Zinaweza kuwa saa ngapi?
Maana pako zingine ziko huku ambazo huoni.
20 tatouage.
Ni kama upodozi. Unaona eh? Ni kama sheria mwenye iko na tia tilu. Wanatuambia mwili ni hekalu ya Bwana. Alafu hekalu ya Bwana lazima unaipamba.
Pamba fyagia asubuhi asubuhi.
Usiachie Mungu ya unapamba hekalu, unaipendezesha maana. Unajisikia iko ndani na anafurahia hekalu yake.
Zinakuwa zinamaanisha nini?
Oh, kila mmoja na maana yake.
Hii inaongea le silence tena mi qui ne trahit jamais. Hii inaandikiwa hapa inaitwa Naro. Hii ni sky, mawingo, unaona mawingo.
Ndio.
Mimi napenda nature sana. Hizi huko hii ni Quran King, I'm the king of rap.
Kabisa. Kabisa.
Ni vitu nikianza sasa sitamaliza.
Na hiyo huko na huko tumalizie.
Hautaona. Hii inaitwa Ready, hii ni MIC.
Na ya tayari.
Vitu vingi sana.
Shida. Ebane. Nadhani kwamba ulienjoy sana nyumbani tulikuwa na Afande Ready na Salim kakangu manager Lebon.
Ya manager Lebo, big up sana na sitasahau.
Manager Lebon toka Smart Hotel.
Na nikitoka hapa simpige big up sana mtu ambaye wanamwitaga Sokos.
Ya, sinkwa zambi. Yeah.
Tokos. Najua anifuata mia kwa mia.
Toko.
Alafu pia manager wangu kwa sasa, mtu ambaye ananisimamia anasema afande, hapana wewe, sitaka nione unalia.
Kabisa.
Wanamuita Fisto, Boss Fisto Mumbere Musule.
Mumbere.
Haki ya Mungu yo baba, bwana popote alipo heshima zake zimfikie.
Kabisa. Heshima zake mimi nadhani kwamba itakuwa inaeleweka hii.
Na mtu ambaye siwezaka kusahau nikiwa kwenye radio, hata nikiwa wapi kwenye media wanamuita Papi Shop Bakajirams.
Ndio. Papi. Wale jamaa mmetoka mbali.
Baba la office.
Mmetoka mbali sana.
Ndo namuita mbali sana. Mbali sana kabisa.
Mbona unasahau mtu afande, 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 afande.
Nani? Sijasahau watu.
Unasahau mtu wa.
Wako wengi brother. Alafu sasa nikianza kukumbuka sasa nitamkumbuka mama yangu, nitamkumbuka baba yangu.
Unamsahau. Ngoja nikumbushe. Ngoja nikumbushe.
Ngoja nikukumbushe.
Ngoja nikumbushe. Ngoja kwanza Moize, ngoja mkumbushe. Alisahau eh? Dada Eme alisahau nani?
Anasahau kumsalimia madamu.
Yeah.
Ta, unaona yeye hata nisimsalimu anajua parke.
Kweli.
Unajua yeye sio poa kwenye radio niseme tu madam, anajua parke.
Kweli.
Anajua kama salamu zake hata nikitoka hapa nitaenda namwambia tu salamu tena.
Ebane, basi tupunguzie kipindi yetu kwa siku ya leo. Nadhani kwamba ilikuwa baraka. Asante kwako Glody, asante kwako pia Patrice na wengine pia ambao walikuwa wanafuatilia radio kwa hizi mida. Tunasema rendez-vous
Rendez-vous kesho dimanche, 14h.
kesho dimanche mida saa ngapi? Kaka Lebon saa ngapi? 14h. Yaani 14.
14h ku Smart Hotel.
Tukumbushe tu watu kama MIC kwa siku ya kesho.
Brother.
Afande Ready.
Bwana.
MIC OMC niko pale.
Mai.
Maana tuseme kwamba kesho, hii kesho ni kazi, kazi kubwa sana.
Kesho ni kazi. Kesho ni kazi.
Diego 3000 francs 14h kesho itakuwa ni baraka sana. Afande, niseme nikushukuru sana kwa time yako.
Asante pia nashukuru Ladies Sven, nasikia fresh kwa nyumbani tena.
Kabisa. Tumaliza na nyimbo inaitwa Asante, lakini ngali pia audio, sijui kama video yake inakuja wakati gani.
Video tunaipangilia kwenda Tanzania kufanya na Stamina.
Kabisa. Bali tunamaliza na hii hapa, mtaturumia watu wangu wa karibu. Leo sikuwapatia nafasi na watu wanaita hapo, sijui kama nikaante mtu mmoja.
Ndio, haina shida.
Tumalize naye basi. Hello.
Hello.
Yes, hello ndugu.
Nilikuwa kasema hivi,
Hello. Ah.
Malala kesho Afande Ready asifike nyuma juu anazoaka nyuma makonsonati.
Maana anazoea chelewa.
Sio
Kesho ndajitahidi nitakuwa mapema.
Mapema. Yeah.
vraiment usikose.
Na nyie msinikosee.
Okay.
Mkie mapema zaidi yangu lakini na mimi nitakuwa mapema basi.
Asiko tu pale sana, utafika pale hatuwezi kosa.
Dale bo.
Kabisa. Kuna mtu mwingine huyu hapa, subiri tuone. Saa pili zinakuwa zinaingiliana ya normal na ya inakuwa shida kidogo hii. Telefoni yenyewe ina plante. Nakwambia ni shida. Lakini subiri tuone. Hello? Hello?
Hello bro.
Yes, hello ndugu.
Hello.
Hello, unatoka kutoka wapi na jina ni nani?
Oui, ni Parvie Mushado Taximan pale.
Nani?
Parvie Mushado Taximan.
Ah, Mshado Taximan, karibu.
Asante kaka Richi, asante. Nitafuta kuuliza.
We. Ah. Ulitauliza ewa, tapeli anomali mkato zamani. Hatari. Hello?
Halo kaka Richi.
Yes, hello ndugu, ni nani unatoka kutoka wapi?
Ni Jack Taximan kaka.
Oi Jack Taximan, karibu. Leo Afande Ready huyu hapa, mlikuwa mnamuuliza kila siku, bwana yuko wapi? Yuko wapi? Ndio huyu hapa.
Antoka kakangu Roja ngitoka pale na siulize kitu, mbona unanikosea sana.
Mama hatari.
Ungekuwa unanikosea sana kabisa.
Sawa. Huyu hapa.
Kama lakini nakuwa nyuma sababu anaanza enda. Ya kwanza yenyewe mimi ningeuliza kwanza.
Ye.
Vipi kuhusu video ya nani ya Asante?
Ah.
Ya pili. Nani kuhusu hiyo nyimbo ambayo alituambiaga tatosha na Sapologwano na huyo jamaa wa TZD vipi?
Neo Mitego.
Huyo. Ya tatu. Saizi Ready Mungu akimbless tu aseme anapata pesa. Wapi kwenye anaweza penda aishi? Anaweza kimbia Bukavu au vipi?
Okay, nadhani zile zinatosha.
Zinatosha.
Okay. Afande, mimi naona tutakuwa mtu wa mwisho kumchukua sababu naona Christelle naye kashaanza tuambia tayari tumalizie kipindi.
Ndio, nasikia, nasikia.
Asante. Jibu ya swali ya kwanza nadhani unamuelewa.
Aliuliza swali la kwanza alisema
Alisema video ya Asante, kisha ya pili akasema ile collabo yako Sapologan pamoja na Nea Mitego.
video ya Asante. Video ya Asante kwanza nasikia. Nakumbuka hiyo itakuwa nakwambia hapa tuna mpango wa kwenda Tanzania kuifanya.
Ndio.
Juu ilikuwa mpango hiyo wakati Stamina pia fanya show Uvira tufanye video, lakini wakati haikuwa.
Ndio. Okay.
Akaniambia twende Tanzania tuifanyie hapo.
Naam.
Hiyo nyimbo ya mimi na Sapolo Gwano na Nay wa Mitego iko tumeshakaifanya.
Kabisa.
Lakini mtu ambaye anaichelewesha Nay wa Mitego tu.
Naam.
Ndio anaichelewesha yeye anataka tuilance kwa mpango wake.
Okay.
Anasema yuko na mpango sasa hivi sitaka achange kuchanga vitu toke kuchanga na tia alafu na tutie tutakuwa tunaambrie.
Kalendria yake
Ya mwisho ilikuwa nini tena?
okay. Ya mwisho ilikuwa nini?
Ati nikipata pesa ya
Ukipata pesa leo unaweza hama mji ama
oh, nikijua sasa hizo pesa nimezitoa wapi? Kama hizo pesa wamenipa hazo Bukavu, kwani nikimbie Bukavu nanipa pesa? Sasa wakati pesa wanasikia pesa, wakinipatia pesa wananiita Kenya, wananipa pesa Kenya, wananiambia nikale Kenya. Kwani sikale Kenya na wakati Kenya ndio wamenipa pesa?
Doa.
Kujua kama Bukavu biko wananipa ndabakia Bukavu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama Bukavu hawanipe, bwana ndaenda fast panye wako wananipa kitu.
Naam, afande nikushukuru kwa siku ya leo. Basi tunakuwa tunamaliza. Ndugu yangu Bakenga, asante sana toka Igoki, tunakuwa tunakushukuru.
Asante sana, nafurahi sana kukutanana na Mheshimiwa Afande na
Asante.
Asante sana.
tunamwankuraje kwa kuendelesha kazi
Merci sana.
Asante.
kwa.
Dadangu Eme, nakushukuru.
Na mimi nashukuru sana kumuona face à face na kumkumbusha kesho asichelewe.
Ndio.
Sawa.
Kabisa.
Ninakumbuka.
Kakangu pia.
Na hata na mimi nashukuru sana kukutana na
Yo, asante
Afra.
Afrika Noir.
mdogo.
Kabisa.
Mie mimi napenda aviseme hapa kumedia sai sai.
Merci sana. Aha.
Kakangu wakati Christelle naka shanza gonga pale.
Kamwisho tufe tunaye video hapa kidogo.
Oh, wakati nakimbia inaenda.
Wakati shaenda zamani, wakati shaenda.
Wewe tutaonana.
Kesho kuja kule tu kesho.
Tutaonana kwanza after kesho alafu tutakuwa.
Kesho kuja tu kule. Itakuwa baraka sana.
Hakuna shida mjomba. Mimi napendaga muziki.
Asante. Moizi Ilunga, ilikuwa baraka sana kwa siku ya leo. Asante Sami Bita, ilikuwa baraka sana. Ndugu Lebo, salimu pia fisi basi.
Merci.
Salimu pia fisi basi.
Big up, big up, big up Petit Jésus. Sikufikie kwenye huko Moise.
Kabisa.
Na mkubwa wako Gradi naye simfikie kwa iko na dada yenu Jacqueline.
Kabisa. Nikwambie
Haki ya Mungu na wasalimu watoto wangu.
kabisa, nilikwambia kwamba tulikuwa na mtoto wa Afande Ready pia alikuwa, lakini hukumuona pale, lakini alikuwa. Basi tumalizie hapa.